Mkoani Morogoro, lakini naambiwa akili na mawazo yenu yote yalikuwa visiwani Zanzibar, na kule mmevunjika moyo kutokana na matokeo ambayo yalipatikana. Kweli sio kweli?
Sio kweli.
Kivipi?
Sisi kama Simba, waandishi baadhi yenu mnatusemea. Focus yetu kwenye mechi zetu kuna namna ambavyo tunapata matokeo. Lakini kwa sababu yako mazingira ambayo mnajaribu kuyatengeneza. Lakini kimsingi kwamba ndio maana watu wa Simba jana focus yao walisimama kwenye dua na sala kuiombea timu yetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, dua zetu amezikubali. Tumekwenda kupata matokeo dhidi ya Mtibwa Sugar. Mechi haikuwa nyepesi, mechi ilikuwa ngumu. Kumbukumbu tunajua Mtibwa Sugar katika mzunguko wa kwanza walichukua pointi kutoka kwetu, kwa maana kwamba tuligawana. Tumekwenda kujua kwamba tunakwenda kwenye mechi ngumu ili kuona namna ambavyo tunakwenda kupambana na baada ya matokeo. Labda niwaambie waandishi wa habari, hakuna mechi ambayo Simba walikuwa wanaifikiria kama Mtibwa. Lakini historia sio kuifikiria Mtibwa, tulikuwa tunaifikiria Jamhuri Morogoro kwa sababu ina historia ngumu sana kwetu sisi. Mechi mwisho wa Mbangula, mechi ya mwisho wa Mbangula, Samson Mbangula
Aliwafanyia ubaya.
anapiga goli la pili. Lakini kabla story ya Mbangula tumeshawahi kucheza na Mtibwa pale, Sweka Juma Javu, dakika za mwishoni golini Juma Kaseja, Saidi Manuzi, Juma Javu anapiga mstari msumari wa mwisho. Acha hiyo na Mtibwa, mechi ya mwisho kapteni wa Simba Hassan Isiaka, dakika za mwisho Musa Hassan Mgosi anatupiga msumari wa mwisho. Kwa hiyo sisi mechi ya jana hatukuwa tunaiangalia Mtibwa, tulikuwa tunaangalia historia ya uwanja wa Jamhuri. Kwa hiyo mnaposema focus ya Simba ilikuwa Zanzibar, mnatusemea kwa sababu tuliamini na tunajua dawa ya deni kulipa. Na haya maneno wakati tunazungumza baadhi ya wana Simba hamkutaka kuyaamini, lakini Ali Shabani Kamwe amekwenda kuyathibitisha. Walikopeshwa tatu Azam Mwanza, wameenda kulipa tatu wapi? Zanzibar. Msemaji wa Yanga anamchukua msemaji wa Azam Zaka za kazi, anamshika mkono, anamwambia blaza kaa hapa. Hamkuona? Zaka za kazi anakaa kwenye interview, anamwambia kabla tujafanya interview waambie jambo letu limekwisha, sasa tunaungana tunakwenda Pemba. Kasema kusema Memo au na kasema Memo.
Sijaona sasa.
Waandishi mkuona? Ole wao waandishi wa habari na Mafarisayo. Ole wao. Maneno na nukuu kutoka kwenye Biblia.
Kasema kwenye nini?
Kwenye presi inaonekana waandishi hamchimbi, inaonekana waandishi hamfuatilii taarifa.
Ni kweli Kisugu alisema.
Mimi ninachozungumza sio nabahatisha. Ali Shabani Kamwe kachukua mkono wa Zaka za kazi, amekwenda naye kwenye sehemu ya press.
Sasa si fair play hiyo. Au hairuhusiwi kwa wasemaji?
Inaruhusiwa. Si yale maneno aliyosema kazi imeshakwisha, tunaungana tunakwenda wapi? Ni fair play. Wape ongela.
Lakini hata nyie mlisema kama Azam anavyoenda kucheza na Yanga kule Mwanza, na nyinyi mmewaunga Azam. Kwanza Yanga kuwaunga Azam kuna shida?
Mimi nafikiri unawasemea. Isipokuwa sisi tunachosema na tutaendelea kusema, timu yoyote ikicheza na Yanga sisi tunaomba, sio kuungana. Kuna kuungana na kuomba. Hizi ni lugha shehe. Leo waandishi mnakiri eti hamkuona alichofanya Ali Shabani Kamwe kuambia sasa tunaungana tunapeleka vita Pemba. Hamkuona? Eh? Guys, wana Simba tuna kazi ngumu.
Kisugu.
Niache. Wewe kuona mimi nazungumzia tukio la jana na nyinyi hamkuona kwa sababu ya makusudi.
Tushushe kidogo.
Ili Taurati itimie, waandishi lazima mkosee. Ili injili ikamilike, waandishi lazima mkosee. Msipokosea yale maneno ya Mungu hayawezi kufanyaje? Kukamilika. Itaonekana maneno ya Mungu yanafanyaje? Yanabahatisha. Maneno ya Mungu hayabahatishi. Mungu alisema ole wao waandishi wa habari na Mafarisayo kwenye Biblia.
Mnasema tukio la jana mkuliona, wao kuona? Ngwale kuona? Tacheka sana. Niwaombe sana wana Simba, katika nyakati ambazo tunahitaji sana kuungana kwenye hii vita ni hiki kipindi. Na hii vita iko nje ya uwanja, sio ndani ya pitch. Steven Barker, master plan, hajawahi kushindwa kwenye ligi ya NBC, hajawahi kushindwa kwenye mashindano ya CRDB, hajafungwa toka aje yule mwamba kwenye nchi.
Mwokozi wa Simba.
Wale Azam mwenyewe pale kwao pale aliokoa Arajiga, nani anabisha? Sio siri. Kwao Chamazi Complex wametimia. Hapa Ishimanula, hapa Mwaikenda, hapa Pasco, hapa Lawi, Arajiga kaokoa. Wana Simba bado tunahitaji kwenda kutembea kifua mbele. Niwape kumbukumbu sio nzuri. Hebu rudini nyuma wana Simba, miaka miwili mitatu iliyopita hawa jamaa walikuwa wanatutesa, si ndio? Steven Barker toka aje, mechi ya kwanza yule mwamuzi kaokoa, akakataa goli. Mechi ya pili kawapiga, ndivyo sivyo? Mechi ya tatu kaokoa nyumba kwa mzee Mbonde, ndio alikokaa. Kwenye pichi tusiwe na mashaka, tupambane nje wana Simba.
Kutokana na matokeo ya jana mlioyapata kule Morogoro, unaziona mbio za ubingwa
Yes. Bado tunaendelea kupambania ubingwa. Nimesema muda sio mrefu. Ili uwe bingwa maana yake lazima ligi iche. Ili uwe bingwa lazima una pointi nyingi ambazo unacheza nao wasikufikie. Leo hii anaongoza ligi, watu wana uwezo kumfikia na kumvuka. Kwa hiyo bingwa bado. Simba bado tunaendelea kupambana. Tunasema Ruto continue, mapambano yanafanyaje? Yanaendelea Sheikh.
KISUGU, ile goli la Aura unafananisha na goli gani?
Goli lile kwa mwaka ambalo naifananisha, kuna mtu mmoja alikuwa anachezea anaitwa Patrick Kluivert. Namfahamu huyo? Muranzi huyo Sheikh, wewe bado.
KISUGU sio anatupiga KISUGU.
Magoli yale ya vichwa na Patrick Kluivert.
Kluivert.
Uholanzi ile naizungumzia kina Edgar Davids. Kwa yule goli kuniuliza nafanisha na Patrick Kluivert. Au kwa Tanzania goli lile limeshafungwa na mtu mmoja anaitwa Gilbert Kaze. Yanga wanatangulia goli tatu hiyo. Goli la kwanza anafunga Mombeki. Goli la pili anafunga Joseph Owino kwa kona inapigwa na Ramadhani Singano. Goli la tatu anakwenda kufunga Gilbert Kaze, faulu unapigwa na nani? Na Masudi Cholo. Nendeni mkatafuta hiyo video. Kwa lile goli linafanyika na magoli mawili. Gilbert Kaze, Patrick Kluivert Uholanzi. Nimeshoa maswali niongee mwenyewe.
Kwa namna ambavyo Steve Barker falsafa yake anavyoendesha kwa sasa, ni timu gani ambayo unaiona itakuzuia wewe kufanya vizuri na kukusanya alama tatu?
Mimi naamini huu ni mpira. Na mpira ni mchezo wa makosa. Lakini sisi kama Simba tuna imani sana na technical bench. Limekuja kufanya mabadiliko makubwa kuona namna ambavyo timu yetu inafanyaje, inaendelea kupambana. Lazima nizungumze kupitia ninyi waandishi wa habari. Kwanza lazima nimpongeze mwekezaji wa klabu ya Simba, Rais wa heshima Mohamed Dewji, lakini pili nimpongeze vile vile mzabuni wa jezi wa klabu ya Simba, Jerut. Wamefanya kitu kikubwa kwenye Simba. Simba imeimarika. Simba ambayo kila mwana Simba anatamani anytime afanyaje, aione. Na ndo klabu pekee haijachukua ubingwa takriban miaka 4, lakini nendeni kwenye bodi ya ligi, ndo klabu inaonyesha historia yenye mashabiki wengi na wanaojitoa kwenda kuisupport timu yao. Kwa nini wanajitoa? Kwa sababu wanalizika na kile ambacho wanafanyaje, wanachokiona. Leo hii nendeni mkawahoji watu wa Yanga, watasema tu kwenye midomo yao, lakini kwenye nafsi yao wanajua kwamba Simba ina mabadiliko makubwa. Tunapaswa kutembea kifua mbele kwa imara na namna ambavyo timu yetu imefanyaje, ilivyoboreka. Leo hii tunatamba toka mwalimu Steven Barker aingie, hatujapoteza mechi kwenye ligi ya NBC, hatujapoteza mechi kwenye CRDB Federation Cup. Leo hii tuko finali na Azam. Tunawaheshimu. Moja ya timu nzuri, timu ambayo ina uwekezaji kubwa. Mbaya zaidi ni timu ambayo mimi nakaa nayo Mbagala. Lakini leo nitamwachia swali hapa Ngwale.
Ikatokea bahati mbaya una watoto wawili, una mtoto katika lugha fasaha ya kumzaa na una mtoto mwingine katika lugha fasaha ya mtoto wa kufikia. Alafu kuna nyama moja imetekwa na watoto kwenye bakuli. Mzee ukamega kidogo, naangalia kushoto na kulia, unaanza wapi?
Kwa mtoto wa kumzaa.
Mungu ibariki Simba tukapate matokeo mazuri dhidi ya Azam Football Club.
KISUGU, mlikuwa na matumaini sana na Azam Sports Club kumzuia Young Africans. Imekuwa ndivyo sivyo. Unamwona yeyote wa kumzuia Young Africans kwenye mechi ambazo zimebaki mbili?
This is football. Mpira wa miguu chochote kinaweza kutokea. Lakini Ngwale, futa kauli yako ya kusema sisi tulikuwa tunamtegemea Azam Football Club. Sisi tunajitegemea wenyewe kuhakikisha kila mechi yetu tunapata nini? Matokeo. Halafu waandishi lugha mnaipata wapi? Kila mmoja asubuhi mnamtegemea Azam, mnamtegemea Azam.
Mlisema mnaungana na Azam.
Hili swala la Simba liwe released, lazima lizungumzwe na msemaji wa Simba.
Na sio nyinyi mashabiki.
Hiyo ndio jambo linakuwa official, maana yake Simba inakuwa imefanyaje? Imesema.
Wakizungumza mashabiki
Akili za kuambiwa?
changanya na za kwako.
Yes.
Mbona
Bado mnatamani Yanga naye pia acheze saa 8 kabla NBC haijaisha?
Aniyepanga ratiba ni bodi ya ligi. Sisi klabu kubwa tumeamua kucheza saa 8, tumekwenda kucheza. Aidha kutamani kuto kutamani, sisi hilo kwetu alipo. Sasa hili swali zuri mlitakiwa kwenda kumuuliza bodi ya ligi. Why timu zote zimecheza saa 8 lakini timu moja haijafanyaje? Mkiniuliza mimi mtanionea. Hii ni ligi. Taratibu kila mmoja anahitajika kufanyaje? Kupitia katika hizo taratibu. Kila mmoja anahitajika kucheza saa ngapi? Saa 8. Kwa hiyo Sheikh, kuanzia leo nakutuma, mtafute CEO wa bodi ya ligi, nenda kamuulize kwa nini timu zote 15 zimecheza saa 8. Kuna timu moja haijacheza?
Lakini mikoa yenyewe ndio mliomba wenyewe kwa mujibu wa Ahmed Ally? Au ulikuwa hujaona ile taarifa kwamba nyie ndio ambao mliomba?
Baba akosei. Baba akosei. Simba sio watu wa kulaumu. Kwa hiyo litakalokuja tunapokea alafu tunakwenda nalo. Nimpongeze sana Ahmed Ally, mmoja katika wasemaji ambao anatumia busara na hekima sana. Hivi kuna mtu anaweza kuomba shida? Kwa hiyo shehe kucheza mpira saa 8?
Mikoi
Wewe kabla ya mikoa ushawahi kucheza mpira saa 8?
nishawahi kucheza
Wapi?
kwetu.
Asante, nashukuru sana.
Kisugu, swali la mwisho. Kuna tukio ambalo limeendelea jana pale Zanzibar, tukio la penalty na limekuwa ni take headline mtandaoni sana. Arajiga, watu wakimtupia lawama tukio la Depo. Pengine umetazama baadhi ya viclip, ile ni penalty halali?
No penalty.
Hakukuwa na penalty.
No penalty. Na hili sisemi mimi tu, no penalty. Hata Arajiga alivyokwenda kufanya review katika nafsi yake anajua kwamba mimi makosa ya kibinadamu yamenipitia, lakini no penalty.
Bwana, finali inakwenda Zanzibar. Tumalize na hii. Finali ya CRDB.
Sio fainali nyepesi, ni fainali ngumu. Ugumu wa fainali nimewahi kuzungumza hapo awali mapema, itakuwa nje ya uwanja, sio ndani ya pitch. Kwanza tuanze kupigana vita katika nje ya uwanja ili kuhakikisha kwamba ndani ya pitch Ribas ya Gea anakwenda kumaliza nini? Kumaliza fainali. Mimi naamini tunakwenda kucheza fainali ngumu ambayo kila mwana Simba anahitaji kujitolea kwenye dua na sala ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanyaje? Tunakwenda kutimiza. Ngwale lazima tuzungumze. Moja, hii fainali kuna neno la Kiingereza linazungumzwa. Kudisappoint, mnasemaje? Eti mnatumiaje hili neno? Wewe Makonde kusoma kama mimi.
Nimesoma vizuri sana.
Leo psychology ya mashabiki wa Simba imeharibiwa. Lazima nizungumze ukweli. Ukiingia katika mitandao, ukiingia kwenye Instagram, mashabiki wa Simba wameumizwa katika haya maamuzi ambayo fanyaje yaliyotolewa. Leo hii kama unamtoa kwenye bajeti ya 150,000 unampeleka kwenye bajeti ya 400,000, 500,000 kwenda kuisupport timu. Kwenda Pemba si jambo dogo, ni jambo kubwa. Usafiri wake ni wa aina mbili tu, aidha wa majini au angani. Moja katika watu wameumia mashabiki wa Simba kwa sababu wanapenda kujitoa kwenye timu yao, iwe usiku iwe mchana. Niwaombe sana wana Simba, Mwana Simba yote mwenye uwezo akiamini ana uwezo wa kumsaidia mwana Simba mwenzake, amsaidie ili aende namna ambavyo kwenda kusupport nini? Kusupport timu. Hili jambo alikufanywa kwa bahati mbaya. Liko jambo dogo nizungumze, sikupaswa sana kulizungumza. Kuna vitu vitatu. Kuna Unguja, kuna Pemba na kuna Zanzibar. Mwaka jana fainali imefanyika Zanzibar. Tusitumie neno Pemba na tuseme mwaka huu fainali inachezeka tena wapi? Zanzibar. Hii lugha nieleweni vizuri. Mimi naamini kwa mapenzi sahihi ya wana Simba tutakwenda Zanzibar kwenda kuisupport team, tutakwenda Pemba kwenda kuisupport team. Ngwale waambie mwamba mipango haiko sawa sawa.
Mama Dia, Mama Doris.
Licha Mama Doris tu, mwambie Mheshimiwa Baraza kutoka Arusha, ndugu yako mipango haiko sawa sawa.
Afanye jambo.
Mweweshe bahari hatari Nungwi.
Na hii mechi ni ngumu kweli Kisugu.
Lakini niwaambie wana Simba tuna mechi ngumu.
Wameungana kama ulivyosema before.
Twende tukapambane, tukasimame kwenye dua na sala. Inshallah mimi na imani kwamba tutakwenda kupata matokeo dhidi ya Azam Football Club. Niwashukuru sana waandishi wa habari.